Haya ndio yale tunayosema ya kwamba Mungu ni lazima apate heshima kuliko tunavyopata sisi. Wenzetu wakiimba kwa habari ya kivuruge, sisi tunaimba kwa habari ya kumfanyia Mungu ibada. Twendeni tukamfanyie Mungu ibada. Twendeni tukamfanyie Mungu ibada. Twendeni tukamfanyie Mungu ibada na tumjengee Mungu wetu nyumba itakayoitwa kwa jina lake, ili heshima apate yeye na sisi atupe neema ya kupata kibali na kupata heshima kati ya watu na mifumo iliyopo ulimwenguni. Hakuna mtu aliyemtumikia Mungu akaishi akiwa lofa mpaka kufa. Iko baraka katika kumtumikia Mungu, iko heshima katika kumtumikia Mungu. Mungu akubariki sana, endelea kutuombea, tunakupenda sana.